Habari ya wakati huu, mbele yako ni waziri mwenye dhamana, waziri wa jinsia, dini na watu wenye mahitaji maalum katika chuo cha elimu, Chuo Kikuu Kishiriki Mkwawa. Jina langu ninaitwa Betha Emmanuel na nipo hapa kukupa fursa, kama fursa sana katika watu wenye mahitaji maalum ambao ni moja ya sehemu kwenye wizara ambayo mimi ninayo. Katika chuo chetu hiki kwa watu wenye mahitaji maalum kipo kitengo kabisa ambacho kinashughulika na hao watu. Nikisema watu wenye mahitaji maalum na maanisha watu gani? Group la kwanza ni wale watu ambao wana visual impairment. Ninamaanisha wale watu wenye uoni hafifu au wasioona kabisa. Lakini kundi la pili au group la pili ni wale watu wenye hearing impairment. Kwa lugha isiyo rasmi tunasema viziwi. Lakini kundi la tatu ni wale watu wenye mobility impairment ambao kwa kawaida tunasema wenye shida ya mjongeo, kutembea. Anaweza akawa mlemavu au kwa namna yoyote kama hiyo. Kwa hiyo chuo chetu chini ya hiki kitengo cha watu wenye mahitaji maalum kinatoa support ya kutosha kuhakikisha watu hawa au makundi haya maalum yanapata elimu sahihi na yanatimiza malengo yake. Kwa mfano, nikizungumzia watu wenye mobility impairment, wenye shida ya kujongea, chuo chetu kina bajaji. Kwa sababu hawa watu wenye mahitaji maalum wote wanakaa ndani ya chuo. Kwa hiyo kuna bajaji ya kumtoa mwanafunzi kutoka anapokaa, anapoishi kabisa, kuja venue au darasani na kumtoa darasani, darasa moja kwenda darasa jingine na kumrudisha pia anapoishi. Lakini kwa watu wenye visual impairment, na maanisha wenye uoni hafifu au wasioona kabisa, kuna wataalam kabisa kwenye kitengo ambao wao wana utaalamu wa maandishi ya nukta nundu. Na nikisema maandishi ya nukta nundu ni yale maandishi ya kupapasa ambayo ukiwa na hali ya kawaida huwezi kuyatumia, lakini wale wenye visual impairment wanaweza kuyatumia. Lakini pia watu wa hearing impairment na wasioweza kusema, I mean mabubu, hiyo ni lugha sio rasmi sana. Wao kuna wataalam kabisa wa lugha ya alama. Mwanafunzi anapoingia darasani anaingia na mtaalam. Kwa hiyo mtaalam ana translate kwa yule mwanafunzi direct kupitia lugha ya alama kutokea kwenye kile ambacho lecturer anazungumza. Kwa hiyo wanapata support ya uhakika kabisa na wanafaulu. Kwa mfano, wapo wanaosoma masomo ya art na masomo ya science. Wapo watu wanasoma physics, wanasoma biology na wana hizo changamoto. Kwa hiyo chuo chetu kinahakikisha kinawasupport na wanafanya vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikwambie kwamba usikae na mtoto nyumbani, mwanafunzi yote nyumbani ambaye unaona kabisa yuko kwenye hayo makundi na unahisi kama hawezi au atatengwa kwa namna yoyote. Hapana, inawezekana na watoto wanasoma na wanafaulu vizuri na wako kwenye kombi zote. So napenda nikukaribishe, karibu sana, usikae na mwanafunzi nyumbani. Hii ni fursa. Karibu sana, asante.